Watapigwa wote ambao wanakuchezea. Waganga waliojipanga kwa sababu yako leo lazima wapigwe. Na kuna watu watakuja kuwaomba msamaha, muwasamehe, maana walikuwa wamewakamata, sasa wameachiwa. Hiyo nafasi isibaki wazi. Hawa wanaume kama wahudumu waingie sasa wanisaidie. Hema, jitamkie mwenyewe, sema moto! Sema moto! Sema moto! Sema moto! Haya, hema, toa hewa nje. Moto! Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto kwenye kifua chako, kwenye miguu yako, kwa jina la Yesu. Moto! Ana, sasa endelea. Endelea ana sasa, achia moto, achia moto.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, moto inaanza sasa kutawala katika jina la Yesu.
Achia moto. Moto!
Kuangamiza mwili yetu.
Moto! Moto kwenye kifua, moto kwenye kiuno chako, kwa jina la Yesu.
Moto umeshuka katika jina la Yesu Kristo. Moto umeshuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto umeshuka sasa. Moto umeshuka kwa damu ya Yesu Kristo. Moto unapita kuanzia kwenye utosi, unapita kwenye kifua, unapita kwenye mabega, pita kwenye kiuno, pita kwenye miguu, pita moto mtakatifu, moto unapita, moto kwa
Chomoa na kuchomoa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, ule moto unapita kwa jina la Yesu. Pepo achia, achia viungo vya mwanamke, achia kwa jina la Yesu. Na uwasha ule moto usiozimika, na uwasha ule moto ulao, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo leko kwenye kizazi, pepo leko kwenye maziwa, pepo leko kwenye uti wa mgongo, pepo leko kwenye kizazi, pepo chomoka, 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 chomoka. Pepo la mapoza, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Wewe pepo la mapoza, shughulika na mambo yako. Mambo ni mengi yaliyoko ndani yako. Umepata nafasi hii, hebu shughulika kufungue. Hebu shughulika kufungue. Hebu jitahidi kuita damu ya Yesu ili ukapate kufunguliwa. Kwa kupitia hapo kazi itafunguka, kwa kupitia ndoa yako itafunguka, kwa kupitia elimu watoto wako itafunguka. Hicho kifungo kilichokaa kwa muda mrefu ndani yako, siku ya leo, ile nyoka iliyotawala ndani ya moyo wako, nyoka iliyotawala kwenye ufahamu, nyoka iliyokukamata ikasonga kwenye miguu, pepo nyoka, toka kwa jina la Yesu. Pepo maafa, pepo maafa, pepo maafa, pepo maafa, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka, achia, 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 achia. Pepo maafa chomoka, pepo maafa chomoka, pepo maafa chomoka, pepo maafa chomoka, pepo maafa chomoka.
Tapika hilo agano lilokuwa ndani yako, navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, ruka nje, ruka nje. Roho ya mauti iliyokaa kwenye kiuno, roho ya mauti iliyokaa ndani yako, kwa jina la Yesu, moto, moto, ungua, ungua.
Pepo mauti iliyokaa kwenye mtu wa Mungu, pepo mauti iliyotawala kwenye mioyo, pepo mauti, pepo mauti na kuamuru chomoka, achia kwa jina la Yesu. Pepo mauti iliyotawala, chomoka kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto, wewe mauti ya kiroho, mauti ya kimwili uliyotawala katika viungo vyao, kwa damu ya Yesu utasimama ndani yetu, wala utatawala, wala utatamala, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 mwambie niachie. Hiyo jemele ambayo iliyokamatwa, mwambie adui niachie, mwambie niachie, mwambie niachie. Tamko za shida yako ndani yako. Niambie leo niachie. Niambie leo nichomoka, niachie. Kama ni miguu inakuuma, mwambie niachie. Wewe adui uliokaa kwenye miguu, kwenye kichwa, yamkini kichwa kinakusumbua mara kwa mara, niambie siku ya leo niachie, mimi si wa kwenu tena. Yamkini magonjwa yamekaa kwa muda mrefu ndani yako, umaskini umekaa kwa muda mrefu, kutapeliwa umekaa kwa muda mrefu, ukifanya kazi haisongi mbele, mikono yako imekamatwa, mikono yako inawasha kila wakati. Watu hiyo mikono tunaitia damu ya Yesu. Pepo loko kwenye mikono, pepo loko kwenye kiuno, pepo lokamata, pepo la kuzimu, piga, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto wa Roho Mtakatifu, piga kwa radi za kimbingu, piga, achia, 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 achia. Moto umeshuka kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoka sasa. Ondoka, lazima uondoke. Toka. Hii sio mwili wako.
Naambia siwezi kutoka hapa.
Unatoka hapa. Toka. Tuongee na pepo. Kwa moto. Toka. Damu Yesu. Toka. Kwa moto, achia, toka. Piga wewe bibi uliokaa kwenye mwili. Piga kwa damu Yesu, toka. Lazima umwachie. Lazima umwachie. Unaondoka wewe.
Pete naibadilisha kwenye ulimwengu wa roho kuwa moto, na vidole vyake kuwa moto, miguu yake ni moto, kichwa chake ni moto, kila kitu chake ni moto, mavazi ni moto, kila kitu, macho yake ni moto, kila kitu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Endelea, usione kwa uko vyema. Endelea kumwita Yesu. Maana unafunguliwa kwenye vifungo vya koo, unafunguliwa kwenye vifungo vya kurithi, unafunguliwa kwenye vifungo ambavyo vinakuvamia. Hizo roho za kansa ambayo imetawala, vua, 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 vua hizo roho za magonjwa, vua kwa jina la Yesu, vua kwa mamlaka, vua haya magonjwa yanayoingia uliofanyika kwa siri, mipango iliyofanyika kwa siri juu yako, wakatuma roho ya magonjwa usiku wa manane, siku ya leo, kataa, kataa juu ya ndoa yako, kataa kwa watoto wako, kataa ndani yako, kataa, piga, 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 acha ulegevu, acha ulegevu, acha ulegevu, acha ulegevu, piga.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Uliza wewe nani?
Wewe ni nani? Wewe mama nani? Sasa siku ya leo ng'oka. Ng'oka.
Utarudi tena?
Sirudi.
Utarudi tena?
Naenda leo.
Eh?
Naenda.
Unaenda leo?
Naenda leo.
Unaenda leo?
Naenda leo.
Leo leo.
Naenda sasa hivi.
Aya, toa hiyo.
Aya, chomoka.
Mwambie achomoe hiyo kamba.
Chomoka, toa hiyo kensa. Chomoa hiyo kensa. Chomoa. Chomoa hiyo kensa ya ziwa. Chomoa. Chomoa.
Namponya.
Unamponya.
Namponya leo ziwa lake.
Leo kabisa.
Ziwa lake namponya, limevimba sana.
Haitarudia tena.
Niliambiwa kae hapo, ikae hapo.
Mwache, mwacheni mkono. Haitarudia tena.
Hapana.
Eh?
Hapana, naondoka.
Haya, ng'oa, ondoa.
Naondoka.
Ondoa kwa mikono yako.
Naondoka leo.
Ondoka.
Hapa naondoka leo.
Ondoka sasa, ondoka.
Siko tena hapa.
Ondoka.
Nimemwachia.
Eh?
Nimemwachia.
Hautarudia tena.
Hapana.
Eh?
Hapana. Hapana.
Hautarudia tena.
Hapana. Hapana.
Haya, kuanzia sasa nakutamkia uondoke shwari kuu. Free, free. Nyanyuka mama. Mama nyanyuka. Nyanyuka, msaidieni anyanyuke. Hebu simama hivyo. Simama, eh? Niangalie mimi, niangalie mimi. Weka mkono hapo kwenye ziwa hilo. Weka hivyo. Nyosha mkono mmoja kwangu huu. Huu mkono. Ndio. Nyosha kwangu. Nyosha kwangu. Geuka na mimi hivi, geuka. Hivyo hivyo. Nyosha mkono. Natuma nguvu ya uponyaji hapo kwako. Kaa nyuma yake. Unaona, angalia. Unaona nguvu ya Mungu, angalia. Nguvu ya Mungu inatembea kwake kwenye mikono hii, inaenda mpaka kwenye ziwa hilo. Kama kuna aina ya usaha litaenda kupasuka, litajikamua, alafu utabaki huru. Nyosha mkono kabisa hivyo, ndio, angalia. Enda. 1, 2, 3. Free. Tafanya. Inama. Inama sasa. Nyanyua mikono. Angalia tena. Nyosha mkono kwangu. Hivi, fanya hivi. Na huu mmoja nyoosha. Nyoosha hivi huu. Huu nyookee kwangu. Afu huu fanya hivi. Sawa, hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo. Unasikia kama unatetema, eh? Paa kwenye miguu. Ninaamuru nguvu ya Mungu sasa ipande kuanzia kwenye miguu, angalia. Unaona, angalia. Angalia. Shwari kuu. Unatetema tena. Fanya hivi.
Ulibonyeza kidogo eh? Sasa hebu gusa kabisa alafu niambie. Ah, usilitoe. Hebu gusa kabisa. Wamama hawataki kuona. Jamani, tukiliangalia kuna shida. Hebu toa tuangalie hapa mahali ambapo palikuwa hapana, palikuwa hapawezi kuweka tu. Hebu bonyeza wapi palikuwa panachoma zaidi? Hapo ndio. Hebu gusie. Unaona Mungu anavyofanya, angalia pachomi tena. Shangilia Bwana kwa makofi. Panachoma tena.
Hapana, hapachomi.
Na ilikuwa inakuwaje?
Ilikuwa inawaka moto, ndio.
Ilikuwa inawaka moto. Inakuwaje kishawaka moto?
Nikikamua inatoa damu, ndio.
Inatoa damu? Ndio.
Sasa tangu ulivyoniombea mpaka leo naendelea vizuri.
Haitoi tena damu.
Hapana, ndio,
Iko mahali pake. Na unaamini kabisa itamalizikia kupona.
ndio naamini.
Shangilia Bwana kwa makofi yako. Bwana asifiwe milele na milele. Yaani itanishangaza kama umekuja hujafunguliwa alafu narudi kama ulivyo, inachekesha. Ndio maana sasa ile kuna kipengele nilisema roho ya kujiinua iache. Bwana asifiwe. Naomba wale watu wa mstari wa nyuma kule waje, maana wale hawajahudumiwa vizuri. Watu ambao wanakaa mstari kule nyuma, kule mstari ule wa nyuma wote kuja hapa mbele.